Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Pemba imetaifisha ng'ombe wawili wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.5 pamoja na gari za ng'ombe ambazo zilitumika kufanya hujuma ya kukata miti ndani ya msitu wa hifadhi ya Ngezi. Afisa mdhamini Wizara ya Kilimo Pemba, ndugu Hakimu Vaisheni, akizungumza na vyombo vya habari amesema amefikia uamuzi huo baada ya wahusika kuzitelekeza gari hizo pamoja na ng'ombe zikiwa na magogo ya miti aina ya mwavi iliyokatwa kutoka kwenye msitu huo. Hata hivyo, amesema changamoto kubwa inayokabili ufanisi wa kazi katika msitu huo ni uchache wa wafanyakazi.
Lakini jamii husika ndio watakiwa hawe ndio walinzi, wakijua kwamba hii rasilimali iko kwao, lakini pia ni faida inarudi kwao. Hilo ndio wito wangu. Na pia nawashukuru sana watendaji wetu wa wizara kwa kazi ngumu ambao wanaifanya, kwa sababu ni wachache. Changamoto kubwa, tuna ulinzi ambao ni hafifu, kwanza ni kidogo, halafu hatuna zana za ulinzi. Kwa hiyo tunashauri kwamba serikali ichukue juhudi maalum kwa kipindi hichi, hata kutumia vikosi vyetu vya serikali vya SMZ kusaidia ulinzi katika ule msitu. Hilo ni muhimu sana ili kuimarisha hali ya msitu ionekane kwamba ni endelevu.
Kaimu Mkuu Idara ya Misitu Pemba, Masudi Bakari Masudi, amewataka wanajamii kushirikiana na watendaji wa idara ya misitu katika kudhibiti vitendo vya hujuma ndani ya hifadhi hiyo.
Jamii ambao wamezunguka au wanaishi katika kuzunguka msitu wa Ngezi waongeze mashirikiano na sisi ili katika kulinda msitu huu, sababu kama unavyojua msitu uko karibu na wao zaidi na unafaidisha wao pamoja na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba mashirikiano yao katika kulinda msitu, watupe taarifa za mara kwa mara pale wanapohisi kuna matokeo haribifu.
Baada ya zoezi la kuwapakia ng'ombe hao kukamilika, mmoja wa wananchi alijitokeza na kudai kuwa ng'ombe hao ni mali yake.
Kama tu sasa haijulikani kama ni mwanangu au ni mtoto mwenzangu, kwa sababu wanangu ni wadogo wadogo.
Kutoka katika hifadhi ya msitu wa Ngezi, Asha Salim, Sajuki Online TV.